Ingili tu kidogo uende uone mama, uone watoto na wasalimie sana na uambie ninakuja kabisa.
Karibu.
Poa sana. Uko fiti? Karibu sana. Asante. Asante sana. Asante. Karibu.
SIR BONNIE, mambo vipi?
Yes, mambo freshi, mambo fiti.
Ehe. Asante sana kwa kutukaribisha hapa kwa ofisi yako, kwa duka yako.
Yeah.
Kuna watu ambao labda hawakujui, ningependa kwanza ujitambulishe kwa watazamaji wetu.
Yeah. Yeah.
Hapa ni Ikoomi TV, waambie unaitwa nani?
Yeah.
Yes, na unafanya biashara gani?
Majina yangu ya kitambulisho ni Boniface Mwangi Wahome. Majina yangu ya sanaa, sababu kazi tunafanya ni ya sanaa, najulikana kama SIR BONNIE BRANDS. Sisi hatusemagi fundi ni moja, tunasemaga fundi ni wengi, lakini kile ambacho tunafanya ndio kinakutambulisha.
Okay.
Kazi yangu niko kwa the fashion and design industry. Nashona manguo za watoto, watu wazima, corporate organization, na kazi yetu imejipa kila mahali kabisa.
SIR BONNIE, umetambulika sana kwa shughuli za kushona nguo nzuri sana.
Yeah,
Tumekuona umeshonea watu wakubwa, marais na watu wakubwa zaidi.
yeah, kabisa.
Kuna story ambayo tuliweka kwa mtandao na uliweza kutupigia simu ukatuambia tuje, na nafikiri ni kwa sababu ya kijana mwingine ambaye tuliweka kwa mtandao ako hapa, anaitwa Tito.
Yes. Yeah. Tito
Sijui kama ni hiyo story ambayo imefanya utuite.
kabisa. Ni story yake ndio imeniguza sana.
Okay.
Kwanza nilimuona Citizen TV na kwa Lulu Hassan and I got so touched kwa sababu ya hiyo story. So nikazidi kufuatilia kidogo kidogo, nikaiona Tuko News kidogo kidogo, nimeiona pia ina trend kwenye mitandao na imeniguza sana. Haijaniguza ni kwa sababu nataka tu kumpatia nguo. Imeniguza kwa sababu nimepata nafasi mahali ambapo naweza nikapata baraka. Unajua wakati unasaidia pia Mungu anakukumbuka. So nikasema niwatafute rafiki yangu Priscilla wa Imani akaniconnect na yeye, kaongea na Bazuu. Ninashukuru umefika.
Okay.
Natumai mahali ambapo nitaweza kusaidia nitasaidia. Kile ambacho Mungu amenisaidia nacho, what I have is what I give.
Okay.
Yes.
Sijui kama umepata nafasi ya kuongea na kijana akaweza kukuelezea shida ambazo ako nazo na angependa kusaidiwa. Kijana, ningependa Tito, ningependa uende pale kwa SIR BONNIE ili ukae hapo karibu na yeye.
Yes. SIR BONNIE.
Huyo ni kama baba yako sasa.
Umepata big bro.
Umepata big bro, dad,
Big bro. Kabisa.
karibia hapo kabisa. SIR BONNIE.
Handsome, handsome boy mwenyewe. Karibu Tito. Tito, vipi? Uko sawa? Nashukuru sana kwa sababu venye umejitolea. Unapenda mama yako, unapenda watoto wenyu. Naonanga ukiwapikia, ukiwachange, ukiwavalisha. That is very good.
Eh.
So unahitaji nini sasa?
Sasa hii inahitaji watoto wetu warudi shuleni wasome na wanisaidie kujenga.
Pate mahali pa kukaa. Unapata shamba?
Mahali wakitoka shule wakifunga mahali watakuwa wanakuja kupumzika, wanasema hapa ni kwetu.
Wanacheza, wanakaa comfortable.
Wanacheza, wanafurahia.
Je, kuna kampuni imeamua kuwasaidia na shamba ama kuanza ujenzi? Bado. So bado natafuta.
Eh.
Kuna marafiki wazuri kuongea na wao na nitawataja hapa na nitawaambia na nitajaribu kusaidia mahali ambapo nitaweza. Ndio ile ambacho kidogo nitakupea na Kenya wao watakupatia. You never know, mambo itakuwa iko shwari. So kitu ya maana sahii ni nyumba na shule. Umepata shule mahali wanaweza enda,
Natafuta.
umetafuta. Kwa hivyo anytime nitakupatia ripoti, haina shida, mambo itakuwa sawa.
Eh.
Na ile kitu ya maana umefanya ni kujitokeza, na mimi nashukuru basi kwa ile kazi nzuri umefanya. Kama si wewe hatungejua kijana bado angeendelea kuumia. Kwa hivyo pia wewe Mungu akubariki zaidi zaidi zaidi, na ile kitu unasikia kwa moyo yako unahitaji, kwa sababu hii kitu yenye umefanya, God naye akupatie. Na tunashukuru, tunashukuru bro, kama si wewe hatungejua mambo ya uboy. All is well na mambo itakuwa fiti. Yeah, kabisa.
Shukran. SIR BONNIE, kwa sababu umetuita hapa, sijui ulikuwa na mpango gani kwa Tito, ungependa kumsaidiaje?
Yeah, yeah,
Kwa sababu umeweza kumsikiza, anapitia changamoto nyingi, angependa watoto wao wajengewe, wapate nyumba, angependa watoto wale wengine bado waende shule.
yeah. Yeah, yeah. Shule,
Sijui kwa sababu umetuita hapa na tunakufahamu kama mtu ambaye unajua kusaidia sana, unapenda kusaidia, umetoka chini, unaweza kumsaidiaje Tito na familia yake?
yeah, yeah. Kitu ya kwanza Kulingana na ile kazi ambayo ninafanya, ningependa nimchukue Tito na nimpatie kazi ya brand ambassador.
Wow.
Kazi ya brand ambassador, niko na department inajiita SIR BONNIE Kids, na kwa sababu pia ni mtoto na ni mtoto ambaye anajielewa na umri wake uko timamu, naweza nikamtumia tufanye kazi na biashara na yeye, nawe anapata kitu mwisho wa mwezi. Kwa hivyo nitamweka kwa category ya aspect ambayo niko nayo ya SIR BONNIE Kids akiwa kama official brand ambassador. Kwa hivyo leo nitamchukua measurements, nitaanza kushona manguo na sitashona moja ama mbili. Nitafanya tu venye nafanyaga na wale brand ambassador wengine. Kila mahali wakikuja wanapata nguo mbili tatu, na tuone kama anaweza pata kitu. Jambo ya pili, kuna marafiki zangu ambao tunafanya kazi na wao, tunajiita Young Investors na tunafanya mambo ya collaboration. Najua baada ya hii story pia wataona, na kuna wale wawili watatu ambao nikienda kwa ofisi yao niwaambie hii kesi ya Tito nimesikia, nimeongea na Bazu amenielezea, na wewe kama ndugu yangu unaweza nikakupatia assurance ya kwamba this case is genuine na mahali ambapo unaweza kusaidia ndio usaidie. Kwa hivyo namhakikishia kwamba nitampa kazi ya kwanza, nitawavalisha pamoja na jamii yake nikipewa hiyo nafasi, na nitaongea na marafiki zangu wale ambao najua lazima watakam through. Na pia kwa sababu ya kunitembelea sitamwacha hivyo, nitamtafutia kitu hapa ndio ashughulike mambo mawili matatu, na pia after siku mbili tatu akija, ata make sure akikuja kwa hii nyumba hakosi kitu. Ndio watoto wapate chakula, wapate uniform na mambo mengine mengi.
Wow.
Kwa hivyo this is just for the beginning kabisa.
Okay. Shukran sana. Napenda tuende kwa Tito tena. Tito, umeweza kumsikia SIR BONNIE.
Yes.
Amekuelezea ile kitu ambacho angependa kukusaidia, atakufanya brand ambassador, pia atakushonea nguo, atakuconnect na kampuni zingine ziweze kukusaidia. Ungependa kumwambiaje SIR BONNIE?
SIR BONNIE, ya kwanza ni kumrudishia shukrani. Pili ni kumwombea mema kutoka kwa Maulana na Mungu abariki kazi yake.
Wow. SIR BONNIE, tukimaliza, ungependa kuwahimiza aje wale watu ambao wanatazama hii video na wako na uwezo wa kumsaidia Tito? Unaweza kumwambia aje ili waweze kuanza kumsupport, kwa sababu tu umesikia anahitaji shamba, shamba sio pesa kidogo, anahitaji mjengo, mjengo sio pesa kidogo, anahitaji school fees na vitu vingine.
Yeah, school fees. Yeah.
Ya, unaweza kuambia watu waje wale ambao wanaona hii video?
Kwa watu wote ambao wana moyo safi, watu ambao wana roho za kusaidia, wale ambao tuko hapa Kenya, wale wengine tuko diaspora, kile kitu naweza nikawaambia genuinely, kulingana na vile nimeona nikasikiza as a brand, this case is urgent, this case requires our help, na mahali ambapo mtu ataweza kusaidia. Kwa sasa unasikia kuna mambo ya ujenzi, kuna mambo ya kutafuta mahali pataishi. Wale ambao wameangalia zile videos wameona the lifestyle na ile condition ambayo kijana anaishi. Hakika huwezi taka kufurahia hata kama ni mtoto wako ama ni mtoto wenyu kuona akiishi na hali kama hiyo. Kwa hivyo this case is urgent. Kuna namba watapeana, pengine kuna watu ambao tunaweza tuka reach, lakini naweza penda kuhimiza watu as fast as we can be able to make this thing happen, tuje. I'm in the front line, nitaongea na marafiki zangu na nitashukuru Mungu sana nikiona hii kitu imeenda through na imefanyika.
Hapa ni Ikoomi TV na siko peke yangu, niko na ndugu yangu hapa anaitwa Wamitu Show, ako na brand inaitwa Wamitu Show.
Yes.
Ningependa kuuliza swali moja ama mbili tukimaliza.
Yes. Karibu.
SIR BONNIE, swali langu linaelekea Kenya tuko na serikali na kuna cases kama hizi zenye ziko serious.
Aha. Yes. Yes.
Unaweza waambia nini wakubwa wetu pale juu?
Mimi wakubwa wetu naweza waambia kuna hawa watu ndio wanakupea kura na hawa watu wanaishi tu mahali ambapo sisi tunawachagua. Wakati mnaweza kosa kuwa mnawafikia, lakini kupitia hizi online channels ambazo hawa vijana wamejitokeza kama zile mnafanya, ningeomba wakati mnaona story kama hii, na hii story kama hiyo kijana imekuwa aired mpaka ina national TV station imekuwa aired na tuko tunauliza saa hizi mko wapi? Mngekuwa nyinyi ndio wale watu wa kwanza ambao wameshafika kabla ya hawa watu wengine investors watafute. Kwa hivyo niko na very small challenge to our government, na ninawashukuru pia kwa sababu najua even after hii video mtakuja. Nimewahimiza especially kama kuna local MP mahali huyu kijana anaishi, kama kuna local MCA mahali huyu kijana anaishi, kama kuna His Excellency the Governor wa Nairobi, kwa sababu wako nini, hii ujumbe kukufikia, be the first person to come through, then the rest we are going to follow.
SIR BONNIE, ya tuko na ndugu mwingine hapa ambaye ndio alileta story, aliweza kuwarekodi kina Tito pale nyumbani, akafanya story yake iweze kujulikana na watu wengi, anaitwa Ephraim Bazu, lakini atakuwa anajitambulisha zaidi.
Yes. Pioneer. Yeah. Yes.
Ningependa pia tusikie kutoka kwake, atuelezee, akuelezee kwa sababu ameelezea mara nyingi hii story aliweza kuipataje, ndio bado ikaweza kufika kwa mtandao.
Yes. Yes.
Ephraim Bazu, karibu.
Mimi ndio Ephraim Bazu.
Yeah.
Asanteni sana Wakenya kwa kunishikilia juu ya huu mtoto. Ule wote alinitazama na nyinyi wote wa mnanifollow.
Kawaida yangu mimi nawaletea vijana kama wana mnawasaidia, but huyu nyota yake iko juu. Sahii tuko kwa Boni, imagine tuko kwa BONNIE BRANDS, tumekuja kupimwa suti na amepewa kazi.
Yes.
Sio ni Mungu? Nini Mungu anaweza shindwa? Kama sahii ni Tito, kwa kuwasha moto na kuni, kwa kulala kwa chini kwa blanketi, hiyo blanketi zile za kitambo, analala chini. Sahii anakuja kupimwa suti
Si moja.
Na si moja, na ni suti mpya. Hiyo si ni Mungu?
Mungu.
Hakuna kitu Mungu anaweza shindwa.
Okay.
So mimi naweza ambia Kenyans, tafadhali, ningeomba sana tuendelee kusaidia huyu kijana. Mimi nilipromise na ninajua Mungu wangu ananisikia. Nataka huyu kijana mimi nione ako na nyumba. Hiyo ndio vision yenye niko nao. Nataka kuona huyu kijana ako na nyumba, anatoka shule, anaenda kwa nyumba yao, kwa shamba yenye itaandikwa Tito na watoto wao. Hiyo ndio mimi ningeomba kwa Wakenya.
Okay.
Na ningetaka tu Wakenya, please chukueni namba ya Tito. Tito, hebu ambie namba yako.
0745
0745 944
944 060.
060. Rudia.
0745
0745
944
944 060.
060.
Jina inakuja
Ruth Maleve.
Ruth Maleve. Na guys, niwaambie hiyo namba ni ya huyu kijana. Huyu kijana ni kweli ni mdogo, unaweza sema ni mtoto na kuna 14 years, but akili zake iko juu kulingana na mateso yale amepitia na kulea watoto wao. Tito si kama mtoto, anajua kucontrol kila kitu, watoto kukula, kulala, everything. Hiyo ndio naweza sema.
Shukran sana Bazu.
Asante.
Ningependa kurudi kwa SIR BONNIE BRANDS.
Yes.
SIR BONNIE BRANDS.
Yes.
Umeweza kumsikia mzee ama jamaa ambaye anaitwa Bazu, Ephraim Bazu pale akiongea.
Yes. Yes.
Umeweza kusikia yeye ndiye alichukua story ya Tito na akaweka kwa mtandao na watu wengi wakaweza kuchukua na akaweza kuanza kupata msaada kama vile wewe umeweza kumsaidia.
Yes.
Uko na plan na maybe ukishonea Tito suti uweze kumshonea ama ni ya Tito tu peke yake?
Siwezi acha Bazu.
Wow.
Bazu sasa ni kama baba yake.
Okay.
Na huyu ni kama ndio mzazi wake. Na kama singekuwa ni Bazu hatungejua mambo ya Tito. Kwa hivyo hata Tito akishonewa, ile siku Tito anakujia moja, Bazu naye anachukua yake.
Wow.
Akikujia tatu, Bazu anachukua tatu. Ndio hata mimi nikibarikiwa nachukua baraka double.
Okay.
Pia SIR BONNIE, tuko na wale watoto wengine pia mama yao.
Kabisa. Yes. Yeah, na mama yao.
Plani yako kwa hao wengine ni gani?
Ile ningesema siku moja atakuja hapa wanichukue, kwa sababu tukisema wote waletwe hapa town itakuwa shida. Watakuja hapa wanichukue, especially kujia nguo yake ya kwanza na ya pili, na pia wao si wakamu kuwashone.
Wow.
Si wao kama unaweza kuwa wako na nyumba na vitu vingine, lakini mavazi pia hawana. Na kwa sababu hii ndio department yangu, I can give them as many clothes as possible.
Wow.
Yes.
Asante sana Boni, tukimalizia neno lako la mwisho na pia uweze kuambia watazamaji biashara yako, namba yako na mahali ambao wanaweza pata biashara yako.
Neno langu ni asante, ni kusema ni asante sana kwa sababu njia ya kwanza Mungu amenipatia nafasi ya kuwa baraka kwenye maisha ya Tito na familia yake, so hiyo ninashukuru. Ya pili, napenda nishukuru Bazu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo anafanya. Kwa kuwa ni Bazu hatungejua mambo ya Tito. Ya tatu na ya maana zaidi ni kuomba Wakenya, watu wenye nia njema, makampuni ambazo zinaweza kusaidia huyu kijana. Umesikia kwamba wako na haja ya nyumba, wako na haja ya shule. This is a very serious case. Wale ambao wataweza kusaidia, karibuni sana, tushirikiane pamoja na to make sure this thing has become a success. Mimi nashona nguo, mimi napenda kazi yangu, najiita SIR BONNIE BRANDS kwenye mtandao wa Facebook, TikTok and Instagram. Tuko hapa Luthuli Avenue, nyumba inaitwa Sunday House, third floor, room 3A. Wale wetu wa Mombasa Road tuko hapo Signature Mall, third floor. Na very soon we are opening branches in Thika Road, Ngong Road, Westland na hapa CBD. So, nyingine tu kidogo uende uone mama, uone watoto na wasalimie sana na uambie ninakuja kabisa.
Karibu.
Asante. All the best, ndio?
Yeah.
Ah, asante sana.
Asante sana.
Thank you very much. Asante. Amen. Amen.
Bazu, unasemaje?
Mimi sijui nitasema, mimi nikitaka kunywa
Microphone.
Mimi huoni sasa ni kucheka na cheka.
Bazu, unasemaje?
Mimi unajua mimi naona Boni kenye amefanya, hebu imagine tukiitwa na watu kadhaa hivyo wafanye vitu kama hizo, huyu mtoto mambo yake tunaichange, hata nyumba tutajenga, tuone yani tuko na yani mtoto tumemtoa chini, tumempea nyumba. Hiyo ndio mi nataka. Wewe unatakaje baba?
Eh, hiyo ndio nataka.
Unataka tu hiyo?
Mm.
Hiyo ndio tunaweza sema.
Asante sana SIR BONNIE, Bazu na Tito, tumeshukuru sana kwa kukubali kuongea na sisi.
Asante.
Yani big up to everybody mwenye amemake hii kitu ikuwe successful. Napenda niwashukuru sana. Nataka nianze na Bazu. Ephraim Bazu. Yani kama si wewe hii story kwa TikTok yako hatungejua. Big up na asante sana kwa sababu ya kenye umefanyia Tito. God akubless tu zaidi. I also want to thank Priscilla Waimani. Yaani huyu ni mama ambaye amejitolea. Alinipigia simu akaniambia, "Boni, kuna genuine case hapa, angalia kwa page ya Bazu, enda kwa Lulu Hassan." Thank you sana Priscilla Waimani na kumake sure ya kwamba umejua kutafuta baraka na kijana amesaidika. Ikoomi TV, mnafanya kazi fiti. Najua hizi updates zitakimbia zaidi. Thank you for featuring the story. Thank you for bringing the boy into my office. God our bless. Wamitu Show. Maze, God akubless. Big up sana. Watu wanakuona, watu wanawafollow, najua mnafanya kazi fiti. God our see through. Fresh updates. Mnafanya kazi fiti. Na wale wengine wote ambao wataona hii story watashare. Kijana lazima atasaidika na tutashukuru Mungu kwa sababu ya everything. Big up, God our bless. Thank you for having a good heart to bless and to help.